Wadada wa kazi wamekuwa ndio mama, wamekuwa ndio baba, na wakati mwingine hatujui thamani yao. Kuna mtoto mmoja alikuwa na uchungu na wazazi wao. Baba alikuwa na magari na kila kitu. Siku moja akaacha baba na mama wapo, akamwambia yule mdada wa kazi, akamletea funguo wa gari, akamwambia nenda ukafungue gari la baba uwashe ili twende sokoni. Yule mdada wa kazi akachukua funguo akaenda kuwasha ile gari. Baba akachungulia akakuta gari inawashwa. Baba akatoka akiwa mkali, unawezaje kugusa gari langu ukaharibu? Unajua thamani yake? Yule mtoto akamwambia baba yake, gari ina thamani kuliko sisi. Mkienda kazini mnarudi usiku, tuko na dada. Dada anaweza kutuangalia tukawa salama, ashindwe kuangalia gari. Kama anaweza kuangalia maisha yetu yakawa salama, ashindwe kuangalia gari. Baba machozi yalimtoka, kwa maana gari ilikuwa ni bora kuliko watoto, maana thamana ya watoto anayo yule dada. Lakini alipogusa gari, baba akaona hawezi. Chumba chako naacha umefunga, watoto wako naacha hapo. Umefungia nani? Dada wa kazi. Lakini watoto wako, store ya chakula unaacha umepima, nitapika kilo 2, store ya chakula umefunga, lakini watoto wako umemwachia dada. Unathamini store ya chakula kuliko watoto wako. Kama mdada unampa watoto wako, anashindwaje kuangalia store ya chakula? Kipi bora? Kipi cha muhimu? Kipi chenye thamani? Watoto wana thamani kuliko vyote. Na tunatengeneza jamii isiyokuwa na upendo, kwa sababu watoto wameweka upendo wao kwa dada wa kazi. Hawajaona upendo wa mama, hawajaona upendo wa baba. Kwa hiyo na yeye akikua ajue umuhimu wa watoto, kwa sababu amelelewa dada, na yeye watoto wake ataachia dada. Hata uwe na kila kitu, hakina maana kwako. Kama ikitokea watoto wako wasiwe na maana, wasiwe na tabia njema, lakini baada ya muda huyu dada ataondoka, utaleta dada mwingine na yeye ana tabia zake. Kwa hiyo unakuta watoto hawana namna, wamejifunza tabia hii kwa dada huyu, wamejifunza tabia hii, wamejifunza. Kwa hiyo unavyobadilisha wale wafanyakazi, ndivyo unawapandia wanao tabia mbalimbali, unawabadilishia. Kila mdada anakuja na tabia yake. Walikuwa wameanza kuzoea huyu na tabia zake. Baada ya miaka 2 au miezi 3, kuna wengine wanabadilisha kila miezi 3, inakuwa kama fashion ndani. Mimi mfanyakazi wa ndani hawezi kunibabaisha, sinamlipa mshahara. Issue sio mshahara, anakuja kufundisha nini watoto wako? Analeta nini kwa wanao? Anakuja na tabia nini kwa wanao? Anapanda mbegu ipi kwa wanao? Hawezi kunibabaisha. Ni kweli hawezi kubabaisha kwa sababu unamlipa mshahara. Nitamuondoa nilete mwingine. Anayekuja anakuja na nini? Baada ya muda miezi 3 unaondoa tena, unaleta mwingine. Haujui familia yake, haujui mazingira aliyotoka, umeletewa na dalali tu. Kuna watu ni dalali wa wafanyakazi, ndio akusimulii familia aliyotoka. Yawezekana familia anayotoka ni wakatili, ameona baba na mama ni watu wabaya, wanapigana kila siku. Hawezi kumhurumia mwanao kwa sababu roho yake imeshajaa ukatili. Ndio unakuta anabeba mtoto wake anaweka kwenye friji kwa sababu roho yake ni ya ukatili. Imetoka wapi? Wazazi. Unajua kuna mtoto mwingine aliwaambia wazazi wake, walikutana watoto wanacheza, alafu wakati wanacheza huyu akamuuliza, wewe unasoma wapi? Akasema mimi naenda asubuhi narudi jioni. Na huyu mimi naenda asubuhi narudi jioni. Kale katoto kakamwambia mmebarikiwa sana. Wakamuuliza kwa nini? Sasa mimi nikienda mpaka mwaka uishe ndio nije kuona wazazi wangu. Kwa sababu gani? Anasema fedha imegeuka kuwa utumwa kwangu, maana isingekuwa utajiri ningekuwa naenda na kuja kuwaona wazazi. Kwa hiyo wakati mwingine kipato tunakitumia vibaya. Unachukua mtoto ana mwaka mmoja unamwacha shule wakulelee mwaka mmoja, miaka 2, kisa una milioni 2 za kulipa. Nimeona mtu mmoja amepeleka mtoto wake miaka 2, mwaka mmoja na miezi 7, amempeleka shule, analipa milioni 2.5. Anajiona wa maana, ana akili nyingi, amejenga nyumba, amenunua magari. Mama akirudi ananawa, anachonga kucha, anapaka rangi, anapiga wigi lake nzuri, anakaa kwenye TV. Mtoto ametoka kule shule kamechoka, amekuta kamelala, anaamka asubuhi, wamepeleka na gari. Mama anakaa kwenye kucha. Mwangalie mwenzangu, hizo kucha utazinyofoa siku moja ukiwa unalia, utanyofoa ukiwa unalia.
Muda uliopoteza saluni unachonga kucha, poteza kwa mwanao, poteza kwa mwanao. Muda uliopoteza unasugua miguu ukiwa saluni Mwenge, poteza kwa mwanao, poteza muda huo kwa mwanao. Saluni unakaa masaa 5 6, unaona ameongea hapa, unauliza amelala kala. Dada wa kazi ndiye anakuambia nasikia kama kanatapika, mpeleka hapo dispensary hapo, mpeleka hospitalini hapo, alafu utanipa niongee na dokta. Wanabeba wanapeleka, unarudi unakuta.